Mwakideu, Mwakideu, ile issue ya mipango ya kando, mbona umesahau kwenye Kivumbi? Mimi nilikuwa nataka Friday ya leo iwe ni sherehe, sikuwa sana sana nataka mijadiliano, lakini
All said and done. Hata mi kwa
DM yangu imejaa kabisa.
DM yangu pia imejaa watu wananiambia, "Oh, Jalas."
Mtu kama Maureen akinipa na ananiambia, "Ah, Mwakideu, usijaribu, usijaribu kabisa."
Oh.
Mimi nilikuwa na support Jalas kabisa. This thing must be discussed. Nasema namna hiyo.
Kuna wengi wamenisupport na kuna wengi wamenikemea.
What pushes people outside?
Unajua, wamenikemea kwa sababu idea yangu ilikuwa I do not support, sikubali mtu akuwe na mpango wa kando.
Ile inakuwaga hivyo eh. Okay, it's important uweke hiyo disclaimer.
Okay, lakini lazima, lakini unakumbuka nilivyokuwa nikisema nini husukuma mtu hadi anafika pale kwa mpango wa kando, unanipata?
Yes.
Ni kuwa labda wakati wa courtship yenyu mtu alikuwa na mambo mengi alificha mambo mengi of being perfect, unanipata?
Yes. Okay.
Mimi ni Alex Mwakideu, naamka, mi nafanya kazi kwa bidii, naamka asubuhi, naoga, ni mwaminifu, nini, napenda wewe, ndio nimeamua kuwa nao, unajua.
Okay. Yes. Yes. Yes.
So hiyo ndio picha ambayo umepaint kwa mpenzi wako from the word go.
Kweli.
Kumbe kuna makucha umeficha pahali ambao baadaye, unajua, you can only lie for some time, hauwezi danganyana kwa muda, and you can't fool people all the time.
You can fool some people sometime, but you can't fool them all the time. Yeah.
Inafika wakati tabia zako zinajitokeza, unasema, ah, wengine baada tu ya kuingia kwa ndoa ndio sasa wanaamua, ah, kwani what is it, I'm already in. Toa makucha yako yote. Wewe kumbe ni mtu atauogi, mtu wa nini, hauna bidii, wewe ni mtu mchafu, mtu mpaka baby anakwambia, "Babe, ni nini jamani? Babe, wewe nini imechange? What has happened, babe? Nini?" Unakumbushwa hadi sasa they can't take it. Anasema, "You know what,
Anaanza kuwa attracted na mtu mwingine pale ofisini ambaye ni msafi, ambaye ananukia vizuri, ambaye anamcompliment, ambaye anaanza kumattract kule nje.
let me go get comfort, let me go get comfort somewhere else." Unajua, wewe ni mwanamke wewe ni mtulivu when we were dating, wewe ni mtulivu, hauna mambo mengi, na kuingiza kwa nyumba pere pepere pepepe, yani mpaka situlii situlii.
Okay.
Unafika hapo, utulivu wake na ungwana wake ili nivutia.
Na kumbe ulikuwa attracted na ule utulivu. Ndio ulikuvutia.
Mwakideu, this is the person I want to live with.
Ukasema huyu naweza kuishi naye. She has changed completely.
Kumbe baadaye, kumbe alikuwa ameficha makucha yake. She now wants to start ruling everything.
So hiyo ndio inakufanya unatoka nje kwa mpango wa kando.
Unatoka nje unasema, let me go get peace, let me go get peace somewhere else.
Unapata utulivu mahali pengine. Cause utulivu unahitaji. So kama hautapata kwa mke wako, lazima tu upate anyway.
Mwakideu,
Umesema nitapata.
kitu ambacho hupa binadamu ameumbwa kuwa kitu yenye hapati pali inafaa au anaenda kuitafuta kwingine,
Kama si wewe utanipa, nitapewa nje. As in, hata kikiona mahali pengine kitamvutia.
kitamvutia, kitamvutia.
My goodness.
Mwakideu, pita hapa town usiku,
Inanigusa roho hii topic unanileta.
pita hapa nje usiku, unaona wanaume wengine, wanawake, hakuna jamu, amekwama tu, amekaa tu ndani ya gari, amekwama ndani ya gari, hanywi pombe, afanye nini, amekaa tu ndani ya gari tu, anatulia tu. Ikifika saa 4 usiku, afadhali afike nyumbani kama watu wamelala, watu wamechoka, yeye pia ndio yeye si taksi na amekaa hapa nje na hakuna jamu, kwani anafanya nini?
Aingia alale.
Anangoja, akikumbuka pale anaenda, anasema tu, "Oh my God." There are so many reasons, Mwakideu. Hata ukifungua simu saa hizi uanze kuuliza watu nini ilikutoa kwako ukaenda kwa mpango wa kando, you won't believe the answers. Hauwezi amini vitu watu watakwambia, vitu ndogo ndogo ambazo zinakukera, vitu zingine pia.
So, lakini mkweo, hebu nikuulize, before you go out, just before you go out, before that happens, unataka kuniambia kwamba huyu mwanamume, huyu mwanamke hakuweza kabisa kumuongelesha mpenzi wake ili waweze kusuluhisha?
Sasa kuna Mkweu, kuna wengine wamezungumuziwa, wameambiwa, na the more wanaambiwa ndio the worse it becomes.
Ilishindikana kabisa.
Unajua kuna watu wanaambiwa kitu ndio sasa hata wanachoma kabisa, wanachoma bana boy, wanachoma kuchoma.
Lakini hakuna mtu ambaye nyumbani kuko sawa, lakini tu anapenda mipango ya kando.
Kuna manyang'au kama hao, kuna manyang'au anapata bibi wake ni mzuri, ana chakula, anampenda, amewatunzia watoto chakula kizuri, but ni msafi, but kondoo
Wapo pia. Yes. Yes, anampenda. Yes. Yes. Ni msafi, anamlinda. Yetu ni mkondoo.
ye ni kondoo,
Katika yani fisi tu.
fisi tu.
Born fisi, born fisi.
Bon, mtu tu atakwambia tu hapa, jamani, mimi nimejaribu kutulia kwa ndoa imenishinda. Bibi yako ni mrembo, ndio, watoto wazuri, anajua kupika, katiba na pakua, lakini uko nini?
Ndio. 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 Ndio.
Siwezi, nimejaribu.
Nimejaribu mimi nimezaliwa tu fisi, mimi nimezaliwa tu fisi.
Kumbavu.
Atakwambia
SMS line nafungua. SMS line nafungua right now, okay? Nafungua SMS line. Mimi sipendi kabisa mtu kwenda nje. Sipendi, moyoni mwangu sipendi. Ukiwa ndani ya ndoa sifurahii. Lakini Jalasa hapa ananiambia kwamba zipo sababu, Mwakideu, there is a reason. Mtu haendi tu, there is a reason. But in my heart I feel that lazima mnaweza kuongelea hizo sababu na mpenzi wako na mkaelewana. Lakini ananiambia kwamba kuna wale hawasikii, hata ukamuongelesha, unamuongelesha mpaka unachoka, unakuwa attracted huko nje, unajikuta huko nje.
sababu nyingine wengi sababu nyingine kubwa, sababu
Let's have a conversation. Acha tuongelee leo, acha tujue leo. Mimi nataka nisikie leo hizi sababu, nataka nizisikie. Wewe kama umetoka nje na uko na mpango wa kando leo hii, nataka tu nitumie SMS katika 20005, yani 20005.
nyingine tano.
Jiite jina lolote, unaweza kujiita Peter, unaweza kujiita John, majina mimi sijali. Alright, but I want to hear your story. Sema nami right now, sema nasi, niambie, let me hear your story katika 20005. Anza ujumbe wako mfupi kwa neno mpango wa kando, alafu mimi nitakuwa nasoma hizi SMS. Ikiwezekana nitakupigia simu, alright? Nitakupigia simu, lakini nitakuita Peter, John, ama nitakuita Mary, ama Juliet, ama nitakuita Mercy, ama jina lolote lile ambalo litanikujia. All I want is your story. Nataka nijue why did you decide, mbona uliamua namna gani kwamba wewe nyumbani kumentosha, wacha nende nje. Sababu gani? Talk to us msikilizaji, hapa ndani Milele FM. This is your home of African Hits.